Chako cha shukurani sasa. Fungulie Bwana moyo wa shukurani. Haleluya.
Baba, tunakutukuza Baba, tunakuhimidi Baba, tunakurudishia sifa Baba, tunakushia utukufu. Pokea enzi, pokea mamlaka, libarikiwe jina lako, liheshimiwe jina lako, litukuzwe jina lako, litukuzwe jina lako. Pokea sifa, acha tuungane na wale wazee 24, acha tuungane na wale wenye uhai wanne, tunaungana na wale maserafi na wale makerubi, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunasema mtakatifu, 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 mtakatifu. Pokea enzi, pokea mamlaka, rebo shekete rebo, ribo saikayama, yandaraboshaika. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi, pokea mamlaka. Libarikiwe jina lako, liheshimiwe jina lako. Acha tukuabudu, acha midomo yetu itangaze sifa zako, acha mikono yetu itangaze sifa zako. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea enzi, mamlaka, heshima na adhama, utukufu una wewe Mungu wetu.
Neno la Mungu, lakini nina uhakika Zaidi ya 100% kwamba neno hili linakwenda kuzungumza na mtu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Baba amekuwa akizungumza maneno mengi akiyarudia rudia hapa, na haya maneno ni ya kweli kabisa kwamba watu wengi wameumizwa, ama imekuwa ni sababu ya wenyewe kuumizwa, ama imetokea tu kwa sababu unatakiwa ujifunze kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, hebu andika tu jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Kusamehe ni tabia ya kimungu. Kusamehe ni tabia ya kimungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu sijui atakuwa ni nani? Kwa Neema. Basi Neema atakuwa pamoja nami katika kusoma neno la Mungu, na tunaanza na kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 14.
Soma Waebrania 12 mstari wa 14, Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Amina. Tafuteni kwa bidii, tafuteni kwa juhudi kuwa na amani na watu wote. Hapa hajasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na mtu aliyeokoka. Haijasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na mzazi wako. Tafuteni kwa bidii au tafuteni kwa juhudi zote kuwa na amani na watu wote. Watu wengi wako hapa hawana amani. Hawana amani katika ndoa, hawana amani katika ofisi zao, hawana amani kwa majirani zao, hawana amani na wazazi wao, na yamkini hawana amani hata na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja lakini ndita ziko hapo, ana hasira. Yesu anakuambia asubuhi ya leo, tafuta kuwa na amani na watu wote. Tafuta kuwa na amani na kila mtu. Anamjua Mungu, hamjui Mungu, tafuta kuwa na amani naye. Hebu jiangalie kule kwa jirani yako. Tena ile anacheza zile nyimbo za kukuheni, una amani naye? Hebu jiulize tu, nina amani na jirani yangu? Kuna gharama kumfuata Bwana Yesu. Gharama ya kumfuata Bwana Yesu si ya mchezo kama unavyojua. Na inawezekana kabisa yule ambaye anaambiwa tafuta kuwa na amani naye anakukera, anakutia uchungu, lakini Yesu anakuambia tafuta kuwa na amani naye. Amesema hivyo ili ujue kwamba gharama ya kumfuata si kama unavyofikiri. Hiyo gharama ni kubwa, na hiyo gharama itamalizwa tu na neno moja, msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kumsamehe. Tafuta kuwa na amani, tafuta kuwa salama na watu wote. Na shida tulionao walokole, tukishaokoka yaani hatuhitaji tena mahusiano na wale wasiosema Bwana Yesu asifiwe. Sio sahihi. Hiyo sio sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nyumbani kwetu kule Arusha, nina kaka yangu ana wake wawili, ana watoto kama 20 na sasa analia kila siku, analia umaskini kila siku. Na hiyo analia kwa sababu hana amani. Hana amani na mke, hana amani na mtoto hata mmoja. Sasa juzi nakaribia kuondoka, akanifuata. Ananikubali. Akaniambia sasa maisha ni magumu. Haya, nikaingia mfukoni lakini nikamwambia kaka, nataka nikwambie ukweli. Wewe katika watu wa umri wako hakuna mtu ambaye ni tajiri kama wewe, ila hujui. Nikamwambia hujui. Ni hujui kwa sababu huna mahusiano na mtoto hata mmoja. Na ana bahati watoto wake wote wanajua kutafuta. Hakuna hata mmoja mvivu. Nikamwambia huna. Nikamwambia hivi hao watoto 20. Kama ungekuwa na mahusiano nao leo hii hapa kijijini, kila mwezi wana uwezo wa kukutumia 200,000. Ukipata 200,000 hapa kijijini, wewe si tajiri? Akanyamaza kimya. Nikamwambia tengeneza urafiki na watoto wako. Nikampa kazi, nikamwambia sasa mimi nakupa kazi leo. Ita watoto wako wote, ameolewa, hakuolewa, naomba uwaite hapa. Sema ni wewe baba unawaita. Tena taja na tarehe uniambie ni lini. Hiyo tarehe utaniambia nitakuja hapa. Watakapofika utazungumza nini? Utazungumza nini? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nitazungumza mimi na wewe maskini wako unaolia kila siku utakuwa umepungua. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtengenezea kaka yangu amani na watoto wake. Je, wewe unafanya hivyo? Unafanya hivyo kuwatengenezea amani ndugu zako? Yesu hajakuokoa bure. Yesu amekuokoa ili ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio wenye kubeba amani ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Tafuta kuwa na amani na mimi. Tafuta kuwa na amani na mchungaji wako wa nyumba kwa nyumba. Tafuta kuwa na amani na watoto wako. Tafuta kuwa na amani na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni zuri, maana yake linasema na kila mtu. Nini maana hasa ya kusamehe? Nini maana hasa ya neno kusamehe? Wewe unalielewaje? Unalifahamu hilo neno? Leo nitakupa tafsiri kwamba kusamehe maana yake acha kuwa na hasira au kuwa na kinyongo kwa jambo ulilotendewa ambalo hukuridhika nalo. Acha kuwa na hasira. Hao watoto wengine wote wamezaliwa kwenye hii mikwara. Ni kupigana, ni kulaumiana kila dakika. Hebu fikiri inakuwaje mtu analaumu mpaka unalaumu maiti iko kwenye jeneza. Ni sio hali ya kawaida. Kutokusamehe. Kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusamehe na kusahau. Jifunze kulifuta hilo jambo. Na si wewe unayeweza, yuko Yesu aliye juu, aliyekufa msalabani, akatamka tu kwa neno moja, wasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukibeba kama wewe utaweza, kwa sababu ile asili bado inakuandama. Yale matendo ya mwili yanakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana Yesu, katika hili ni gumu sana, nivalishe tunda la Roho litawale. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama wewe hutaweza kuiondoa hasira, hutaweza kuondoa kinyongo, lakini Bwana Yesu anaweza. Maana ana neno lake ambalo ni upanga ukatao. Hakuna mahali ambapo hautapenya. Bwana Yesu asifiwe. Neno lake ni upanga, litapenya hata kama umelala, litapenya hata kama uko kwenye gari. Toa nafasi, acha kuibeba dunia. Na shida wengi wanaibeba dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia wengi hapa wamezeeka kuliko hata mimi. Umri ni mdogo, lakini ukiangalia ngozi ameisha. Kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya chuki muda wote. Hutoe nafasi kwenye brain kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Usimbebe mume kiasi cha kukufanya upate magonjwa. Bebe tu kiasi, ukiona nani tulia, mwambie Yesu, hili unaliweza wewe.
Hili unaliweza. Mimi nitasimama tu kama mwakilishi, lakini hili unaliweza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kutokusamehe ni kikwazo cha wewe kufanikiwa maombi yako. Umeomba mambo mengi, lakini ufanikiwe kwa sababu hujasamehe. Umeweka kikwazo kwenye maombi yako. Na Bwana Yesu aliweka kanuni, akafundisha kabisa wanafunzi wake kwamba katika hii habari ya maombi, unaposimama, nitakupitisha kwenye references zote, tunaongea tu kwanza, nitakupitisha. Unaposimama, kama una jambo na mama Swali, kama una jambo na mama Sudani, kama una jambo na God, kama una jambo na katibu, ifute kwanza, iachilie, samehe kwanza, ili mimi Mungu nipate nafasi ya kufanya kazi kwenye yale maombi yako. Mungu lilivyo, halina umbali, maombi hayana umbali. Tumeongea, amekubali kwamba mume wake arudi nyumbani na yeye hayuko hapa tena, tunaongea yeye yuko Misri. Akaniambia imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawekwa kwa sababu ya kuishi tu kwa ajili ya familia zetu, lakini tumewekwa pia tuishi kwa ajili ya watu wengine. Na hawajaokoka, ni wa KKKT wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mungu inawezekana ameruhusu jambo lipite kwenye familia yako ili ujirekebishe. Mungu anaruhusu jambo, ni kwamba utajua kwamba jambo hili kwa nini Mungu ameliruhusu. Utaona kama vile Mungu hayupo, lakini Mungu yupo. Mungu yupo. Hapo ulipo mume wako, wewe tu unakomaza shingo yako. Kinawezekana ni jambo dogo sana hujalitimiza. Unaona mwanaume ambavyo angebadilika. Nakumbuka siku moja wakati mke wangu ndiye alitangulia kuokoka. Sasa siku moja tumelala, kitanda kiko hapa, amelala na mtoto na mimi nimelala huko. Basi akaniambia, sasa mume wangu, hii habari ya wokovu naionaje? Ameokoka, nimekaa kimya na mke wangu aliokoka. Yaani alipookoka tu hivi akavunjwa mguu. Katumbukia kwenye shimo usiku, mguu ukavunjika. Ule mguu ulete shida, nimempeleka Temeke. Aliyeunga akaunga tofauti. Tunarudi baada ya mwezi, nikaambiwa mguu ni saa 3 na ukatwe. Unaona mambo yalivyo? Na siku kulikuwa na mgomo wa madaktari pale Temeke. Lakini nikasema tamwangalia huyu Yesu anavyofanya kazi. Tumekaa tu kwenye foleni hapo, dokta akatoka ndani kule, watu wanagombania kwenye mlango ende wamuone, akatoka kule akasema, wewe mama mwenye miwani njoo. Basi nikambeba taratibu nikampeleka. Akahudumiwa na mguu ulipofungwa mara ya pili, mguu kaunga mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Yale ambayo unaona kwamba ni magumu, mpe nafasi. Kwa hiyo kusamehe manake ni kukubali kwa hiari yako mwenyewe, kuachia wakati mwingine kunyang'anywa haki yako. Unaiona kabisa kwamba hii haki ni yangu, lakini wameng'ang'ana kiasi cha kutaka kunitoa roho. Achia, samehe na sahau. Unamwona kabisa huyu mtu nilikuwa namdai fedha yangu kiasi fulani, ameng'ang'ana kiasi kwamba anataka kutoa roho. Chana naye, mwambie Bwana Yesu, hili nibebe, nipatie fedha nyingine, nifungulie njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutokusamehe kuna kuzuia wewe kutopokea maombi ya majibu yako, ni kizuizi tena kikubwa. Hebu fungua Rumi ile, fungua pamoja nami Rumi 12. Tuangalie kitabu Rumi 12.
Mlipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
Lakini mkae kwa amani na watu wote. Kae kwa amani na watu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Ni shida kubwa ni kutokujua namna ya kusamehe, na kwa kweli hiki ni kikwazo. Hiki ni kikwazo. Manake yule mama aliniambia kusamehe naweza kusamehe, lakini hata kuwa tena mume wangu. Unaona? Sasa akaniambia kusamehe ninaweza kusamehe, lakini hata kuwa na mume wangu. Hapo kuna kusamehe. Kuna msamaha mtumishi wa muda mrefu. Ila ninachotamani, natamani uondoke na kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako. Uondoke na kitu ambacho kitakufungulia malango. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na shuhuda nyingi za kwangu. Mimi nimeanza darasa la saba. Sorry, nimeanza darasa la kwanza. Inawezekana nilikuwa na umri wa miaka, inawezekana hata 14 nikawa nimefika. Yaani nilikuwa ni mkubwa, nilikuwa natisha huko shuleni. Hebu fikiria tu nimefika hivi niko darasa la tatu nachaguliwa kwa kiranja mkuu. Maana ilikuwa sio kawaida huko shuleni kwa umri. Kwa nini ilikuwa hivyo? Nilicheleweshwa kwa makusudi. Nini kilichotokea baada ya? Niliwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwasamehe ndugu zangu wale wote ambao walikuwa ni sababu ya mimi kucheleweshwa. Maana nimeenda shule, aliyenifuata kwa mara ya tatu yuko darasa la 6. Unaona? Ilikuwa sio ya kawaida. Ilikuwa sio ya kawaida. Yaani aliyenyonya ziwa kwa mara ya tatu, yeye yuko darasa la 6, mimi naanza la kwanza. Unaona? Basi tukaenda kwa mapambano sio kwa kawaida. Nilikuwa mapambano kweli kweli. Maana nimeanza darasa la kwanza, bahati nzuri baba alikuwa ni tajiri kwa kweli. Yaani kama ni ng'ombe, wale ng'ombe ambao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipopenya ule mpenyo, nilipofika shule walimu walinipenda. Mimi yani nilikuwa na wakati mwingine nakwenda kunywa chai na walimu ile saa 4. Lakini kwa nini? Kuna siri. Na kile kitu Mungu alikiweka. Wengine hapa kidogo tu kiburi umejaa mabega yako hapa. Mimi nimeenda shule navaa saa ya Oris. Mzee Mdebe atakuwa anajua Oris ilikuwa saa aina gani. Oris ni saa ambayo yani kuvaa Oris wewe, hey. Lakini haikunifanya nidharau walimu, nikawa na nywele. Kwa hiyo nilipopenya nikawasamehe ndugu zangu wale wote waliokuwa ni sababu. Nikasema pamoja na haya, kikombe changu hakuna atakayekinywea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale watu waliotangulia baadaye nikaja nikawapita, na sikuwapita mimi tu, nikapita na watoto wangu. Nataka nikueleze faida ya kusamehe. Nikaja nikapita na watoto wangu. Kwa hiyo hakuna mtoto wangu aliyekwama. Kama amekwama ni kidogo, lakini mpenyo ulikuwa ni mkubwa. Lakini kwa sababu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mwingine akasema, hao ndio walionifanya mimi sikusoma kwa wakati ule unaotakiwa. Kwanza sina sababu ya kuwasaidia, sina sababu ya kuwa na ushirika nao. Usifanye hivyo. Pe Mungu nafasi, atakutetea, atakupigania. Tuangalie kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari ule wa 4.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 4, Biblia inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kila atendaye dhambi afanya uasi. Kila atendaye, kila asiyesamehe ni uasi mbele za Mungu. Kila asiyesamehe, kwa sababu si hesabu tu kwamba wewe unakosewa, hata una makosa. Kila asiyetaka kusamehe, huyo si rafiki wa Mungu. Si rafiki wa Mungu. Kwa maana hiyo kwamba unajisamehe kwamba kila wakati wewe una Wakati una haki. Kutokusamehe ni dhambi. Kutokusamehe ni dhambi. Baba ulioko mahali hapa, yawezekana kabisa mke wako amekuumiza na kuna mambo ambayo anarudia rudia, msamehe. Wala usiweke kile kipimo kwamba ni mara ngapi. Usiweke kile kipimo kwamba ni mara ngapi. Hebu tuangalie kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 10 na sura ile ya 6. Twende Mathayo.
Mathayo 6.
Mathayo 6, subiri na mimi nipate twende pamoja. Mathayo 6 mstari ule wa 14 na 15.
Mathayo 6 mstari wa 14 na 15, Biblia inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Hebu tulia kwanza hapo. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliye mbinguni atafanya nini? Atawasamehe. Kumbe kanuni ya Mungu anatuangalia kwanza sisi, anakuangalia wewe. Ndio kanuni ya Mungu. Anakuangalia kwanza wewe, anakuangalia katibu Chaula. Je, umemsamehe aliyekuumiza? Ili na wewe ukiomba akusamehe makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana kumbe sisi ndio tunatakiwa tutangulie, alafu Mungu anafuata sasa. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yenu. Hebu nenda mstari wa 10
Mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Baba yenu wa mbinguni atasamehe ninyi.
Mstari wa 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Wala Baba yenu msipowasamehe watu makosa, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Kwa hiyo utaomba, utaomba, hakuna majibu. Kumbe ni kusamehe ni kanuni ya Mungu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshike tu jirani yako hajakukosea, lakini mwambie umenisamehe. Ni mazoezi. Na kama uko karibu na mkeo mwambie, mama umenisamehe, umenisikia neno ninavyosema? Neno hilo sio langu. Mimi nimetumika tu kama representative. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno Bwana Yesu amenitumia tu kwamba nikwambie, nikilete huo ujumbe kwako kwa habari ya kumsamehe mwenzako. Tangaza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutoe dakika mbili za kutuma message kwa watu ambao ulikuwa hujawasamehe, hatutafanya hivyo, lakini fanya ndani ya moyo wako. Anasema kwa maana huyo ni Bwana anasema, wala sio Pastor Masawe anasema, ila neno limetamkwa kwenye madhabahu ya ambayo na kibali cha kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Samehe, samehe na kusahau. Ile sura ya 5 tuangalie Bwana Yesu anasemaje hapo. Ule mstari wa 21 na 22.
Mathayo 5:21 hadi 22, Biblia inasema, mmesikia wapi watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu.
Msiwe na mtu akiua yapasa hukumu. Mbona?
22. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto.
Maneno mazito hayo.
Mstari wa 23.
Hapo hapo. Hapo hapo anasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa. Haya maneno anasema Bwana Yesu, anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia wanafunzi wake, mmesikia haya maneno Bwana Yesu anazungumza na wewe leo. Na wewe uliyekaa mahali hapa umemfiolea ndugu yako na umeshikilia, una hasira na ndugu yako, wewe ni muuaji. Neno linasema. Kwa kumbe kuwa na hasira na ndugu yako, yaani Biblia inakutambua kama muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia? Jitahidi, muombe Mungu atakuwezesha. Bwana ndiye anayaweza. Yako mambo ambayo ni magumu, ambayo kwa akili ya kawaida hutaweza. Unajua shida ya mwanadamu ni kwamba kwa wakati mmoja unaishi kwenye nafasi hizi mbili. Kuna ulimwengu wa roho na kuna ulimwengu wa giza. Na kila sehemu inapambana na kumwangusha mwenzake. Ulimwengu wa giza unavuta ili ushinde, na ulimwengu wa roho unavuta ili ushinde, ili upendo uwepo, huruma iwepo, fadhili ziwepo. Sasa ni wewe ndio umekuwa target. Lazima ujitahidi kushinda. Ndio maana tunakufundisha leo. Wewe ndio umekuwa target. Ukicheza tu utararuliwa kweli. Ulimwengu wa giza, huko ndio kuna hasira, huko ndio kuna chuki, huko ndio kuna masengenyo, huko ndio kuna uchawi, ndio kuna ushirikina, huko ndio kuna uzinzi, huko ndio kuna ulevi, huko ndio kuna kuabudu sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya mwili yanatutesa. Usimhesabie mtu kwamba amekukosea mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata Bwana Yesu alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, mmoja alimwendea kwa habari ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Neema fungua tena na mimi Mathayo 18. Mathayo 18 mstari ule wa 21. Tuangalie, ni mistari mingi kidogo, lakini tutaisoma tu yote.
Mathayo 18:21 hadi
Hadi mstari, nenda tutakwambia.
Mathayo 18 kuanzia mstari wa 21, Biblia inasema, Kisha Petro akamwambia, Bwana, ndugu yangu. Kisha Petro akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Sikwambii mara 7, bali 7 mara 70. Ni siku hii? Yaani akukosea siku hii? Hivi 7 mara 70 ni ngapi? 400 na ngapi? Na 90. Yaani Petro anauliza hilo swali kwa Bwana Yesu. Na Bwana Yesu anamwambia, sikwambii kwa mara hiyo mara hiyo bado unatakiwa usamehe. Unaona ile kanuni ilivyo ngumu eh? Yaani anazunguka tu kwenye nyumba, akirudi unamsamehe. Anaenda kuchota maji pale, akirudi unatakiwa umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kumfuata Bwana Yesu ndio hiyo. Gharama ya kuokoka ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
Mstari wa 23. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu za watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake, na vitu vyote alivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka, akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemwita dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake, akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapoilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesaji hata atakapoilipa ile deni, hata atakapolipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatendea ninyi, msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Tena tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukisema kwamba hatuna dhambi, wewe mahali hapo ulipokaa ukasema kwamba huna dhambi, sio sahihi. Kwa hiyo kumbe leo tunatakiwa tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tukisema kwamba hatuna dhambi, tena anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote, udhalimu wote na maasi yote, kutusafisha na maovu yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie kile kitabu cha, tunakwenda kumaliza, tuangalie Isaya sura ile ya kwanza mstari ule wa 18. Bwana anasemaje?
Isaya sura ya kwanza mstari wa 18, Biblia inasema, aya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya uzito wa dhambi, na ndio maana akatumia picha ya sufi, picha ya theluji, akatumia rangi kwamba hata kama dhambi yako ni kubwa kiasi gani, ukija kwa Bwana Yesu haina shida, kwa sababu yeye alitundika dhambi zetu pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haina shida, mtumishi wa Mungu, wala usifikirie kama wewe ni binti, hata ni mama, wewe ulifanya dhambi ya abortion, ni mauaji, lakini kwa Bwana Yesu ukitubu haina shida. Bwana Yesu anakutakasa na kuwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kijana umeshiriki dhambi ya abortion, wewe umekwenda umeruka, umefanya fanya makina huko, na kwa sababu hatukuoni, lakini Yesu anaona umeshiriki dhambi ya abortion kwa sababu umetoa hela yako, umekwenda kwa daktari, umehusika katika mauaji, lakini ukija kwa Bwana Yesu mambo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe mwenzako, samehe ndugu yako, samehe jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mungu hasemi na mtu kwa sababu anajifurahisha. Anasema na mtu kwa sababu anataka tuwe safi.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu anakaribia kurudi, hatujui ni lini, lakini dalili zipo kwa msomaji wa Biblia. Si unaona matukio? Umeona tukio la Kenya? Watu mpaka leo hawajamaliza kufukua maiti kule msituni. Hebu fikiria tu ile tekniki ya kwenda kuzika watu kule msituni. Hilo jambo sio la kawaida. Na ilikaa kama kuna chain. Hivi unaona mauaji yalivyo, unaona vita vilivyo? Unaona Sudani? Yaani tunapozungumza hivi shamba zinalia. Si hali ya kawaida, ni hali ya kujiandaa kila wakati, ni hali ya kuwa tayari, ni hali ya kutembea kwa ukakamavu kwa ajili ya Bwana Yesu. Sio hali ya kubeba mafurushi. Achana na mafurushi. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako asikuumize, asikufanye utumbukie kaburini. Kama umemfundisha hataki kuelekea, umempa ile kweli, kaa pembeni, mwachie Bwana Yesu. Si usikose usingizi kwa sababu ya mtu anayetenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Usikose usingizi kabisa kwa sababu ya mtu ambaye umemwimbia kwa habari ya kutenda mema na hataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia ukijifunza kusamehe leo, ukasamea kweli, unaongeza miaka ya kuishi. Unaongeza miaka ya kuishi. Unaongeza baraka kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku moja nilikuwa nimelala, ni usiku. Kwa pale kama ni usiku panakuwa kimya ya kweli. Yaani hata ikikatisha, sio panya akatisha ndani, hata kikatisha kwenye msitu uko pembeni unasikia. Kwa nikakaa nikatafakari, ni usiku nilikuwa naomba, nikafikiria, nikasema mimi yaani sasa hii dunia haitanisumbua. Kabla tu Bwana Yesu nitetee. Na hiyo nyumba kila nikutana na watu wanaambia tunaona kama kuna watu humo ndani. Lakini sio watu, ni amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni amani iliyoko kwenye ile nyumba. Yaani wakiniona wasema ndio tunajua kwamba kumbe umekuja jana. Lakini kila siku wanasema tukipita tunasikia kama kuna watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Tulipita pale nikaomba msamaha kwa ajili ya ile ardhi. Ile ardhi alinunua baba yangu. Nikasema baba yangu inawezekana alinyang'anya mtu mali au alinyang'anya ardhi, lakini leo nataka nijenge hapa, niishi hapa kwa amani. Inawezekana baba yangu alifanya matambiko maeneo haya kwa sababu alikuwa hajamwamini Mungu. Na hata kama alikuja kubatizwa alibatizwa, lakini hakujua kusimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapita pale na watumishi wawili watatu, tukaomba tukaomba tukaomba. Baada ya watumishi wakaniambia tumeona mwangaza, tumeona nuru. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu ambao wanaishi kwa shida hata kwa nyumba zao wenyewe. Hakuna amani hata dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta amani na watu wote ili upate furaha ya kumtumikia Mungu. Ili useme Yesu ongeza hata miaka ya kutokurudi niendelee kuenjoy. Bwana Yesu asifiwe. Hey, usiseme tu Yesu rudi haraka. Sema Bwana Yesu, kwa sababu nina amani, nina furaha na mke wangu, nina furaha na watoto wangu, nina furaha na ndugu zangu. Ongeza miaka ya kuishi, niendelee kutumikia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye endelee kushuhudia. Na shida mlionao Wakristo wengi hapa ni waoga. Umeokoka lakini bado ni mwoga. Na waoga hawataingia mbinguni. Mtu anatukana kwenye gari, kwenye daladala, wewe upo. Konda wala huwezi kumkemea. Ndiye huwezi kumkemea. Wewe Mkristo gani? Eh? Wewe ni askari gani ambaye huwezi kumkemea? Kumbe una mamlaka. Wewe sio wa kawaida, mtumishi wa Mungu uliyekaa hapa. Nyosha mkono, sema mimi sio wa kawaida.
Kawaida.
Wewe ni jembe, ni kwamba hujui kulitumia jembe lako. Bwana Yesu asifiwe. Ili nimalize na ushuhuda huu. Pale mtaani tulimchagua mjumbe wetu. Na ukisikia kuna kumchagua mjumbe, shiriki. Kwa sababu ni mwamuzi wa mambo yako maeneo yale.
Kweli.
Na usipomchagua ukinung'unika ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Haina ni dhambi. Manung'uniko ni dhambi. Hamjajifunza kwa wana wa Israeli. Yule mama tumeshamchagua amepita. Sasa siku moja anatoka mahali natembea. Nikasikia amepita, ameniona, akatukana. Nikamwambia mjumbe njoo, njoo, njoo baba, njoo. Yaani mwambie hivyo hivyo, nikamwambia njoo baba, njoo.
Mjumbe, hivi kweli mimi siku ile nimekaa hapa nikapiga kura nikakuteua. Ndio kura yangu hiyo? Ndio unaitendea haki? Akaniambia baba, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Ni ibilisi tu, ni ibilisi. Yule mama ni hao upande huo. Akasema baba, naomba unisamehe. Mimi nakwambia ni mara ngapi umewahi kusikia matusi kwenye daladala na ukanyamaza kimya? Si mara nyingi. Utahukumiwa hata kwa hilo. Wakati una mamlaka ya kusema, muite, ongea naye kwa polite language, uone kama atashika adabu. Usiendelee kama alivyotamka, no. Zungumza naye uone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aseme nawe, na neno hili likawe ni taa ya kukusaidia, likawe ni nguvu